Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV, jina langu ni Teddy Teno, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Tunaizungumza Simba, nipo na Kiwale, huyu ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Nataka atupatie maoni yake kwa namna ambavyo anautazama mwenendo wa klabu yake, hususan katika kipindi hichi cha usajili. Anauonaje usajili huu? Unaweza kuleta tija, kuwa na faida yoyote kwa Simba msimu ujao? Vijana wamekuwa ni wengi kweli kweli, yanazungumziaje hili? Watakuwa na uvumilivu kwa sababu wao wanasema wanaenda kujenga timu. Je, kwenye kujenga timu watakuwa na uvumilivu? Karibu sana, naamini utafurahia mahojiano haya, mwalike na jirani yako. Ndiyo ninaanza muda huu. Mambo mwana mpotevu, baada ya kupotea kwa muda mrefu, hatimaye leo tena umekuja.
Ah, safi. Unajua unaweza kupotea kwa kipindi kirefu lakini ukawa una zoom ni kipi kinaendelea.
Kabisa.
Baada ya maombi makubwa kupita kwa Mwamposa, kwa watumishi mbalimbali, hatimaye Mungu amepokea sasa vilio vyetu. Tajiri Mo karudi kwenye kiti chake. Umeona usajili umefanyika mzito. Kwa hiyo at least tutaanza kujaza mwili na sura zitapata nuru.
Lakini nyinyi mnatuchanganya sana tukianza hapo kwa Tajiri Mo. Ni majuzi tu nyinyi mlikuwa mnasema Mangungu Try Again na Mo waondoke. Lakini tu leo tu Mangungu abaki, Try Again abaki, Mo abaki.
Hamna anayemtaka Mangungu wala Try Again. Kama Mo kasimama kwenye kiti chake atawa drive. Lakini kwa sababu walikaa wote ambao unajua kundi la kondoo wote wanafuata nyuma hivyo, ameinamisha kichwa chini, hamna kitu kitaendelea. Lakini tajiri karudi kwenye nafasi yake na akashatoa kauli kwamba atikile legalega muda wowote kwao. Kwa kila mmoja afanye kazi kwenye mipaka yake. Na ndio maana unaona usajili safari umefanyika usajili wa maana. Kwa kuvunja kikosi kuweka kikosi kipya sio kitu kidogo.
Ndiyo.
Alomchokoza tajiri aende akamuombe msamaha. Sababu hilo sio swala dogo ambalo analifanya. Uzito upo.
Kiwale, usajili umetawaliwa na 2020, watoto wengi wa 2000 ndio wametawala safari hii kwenye usajili wa Simba, na wanasema wanakwenda kuanza kujenga upya kikosi cha Simba. Iwe umeipokeaje na hauko tayari kwa uvumilivu wakati wa ujenzi wa timu kwa yote yale ambayo yatokea hapo katikati?
Kwa mtu kama mimi uvumilivu kwangu ni kitu cha kawaida. Nitavumilia na msimu huu mimi siwezi kuidai simu yangu ubingwa. Ni ngumu.
Msimu huu?
Msimu huu. Msimu huu unaoanza kesho. Siwezi kuidai timu yangu ubingwa. Ni kwa sababu ndo tunajenga nini? Kikosi. Tunaijenga timu, tunajenga kikosi. Labda sisi tumpe kocha msimu mmoja mbele free hata tukishika nafasi ya tatu. No way out.
Jenga tu timu.
Mimi nitamuona shabiki wa Simba wa kwanza mpuuzi mwenye kinywa ambacho hakina maana, akiona timu yake ambayo ina lose kidogo, aende akapaze kinywa chake kumtukana labda tajiri, kutukana wachezaji. Nitamuona ni shabiki ambaye hana akili, ambaye hazijakamilika, kwa sababu timu ndo tunaijenga. Unapojenga kitu usitarajie kwamba kitaisha moja kwa moja kwa wakati mmoja. Unapojenga kitu, hata kama mfano tu kwa mfanyabiashara.
Ndio.
Mfanyabiashara anajipa muda mwenyewe, kila kitu anakirudisha kwenye timu. Kwa hiyo energy yote sisi tunaipeleka kwenye timu, tunaitengenezea timu nguvu. Msimu unaokuja, msimu kesho kutwa, ndio tunaweza kuidai timu yetu ubingwa.
25, 24.
Sasa nitamuona mtu ambaye anaenda kuidai timu yetu ubingwa msimu huu, labda shirikisho. Shirikisho tunawadai. Shirikisho huku tunahitaji kufika.
Mvuke nusu robo finali.
So na robo finali tunaitaka finali. Kwa sababu wachezaji wale ambao wamesajiliwa sasa hivi ni wachezaji ambao kwenye viwanja hivyo vya wenzetu washazoea.
Ndiyo.
Ni wachezaji ambao wana uzoefu, ni wachezaji ambao kweli wanajua mpira, ni wachezaji ambao hapo timu zao zimemaliza mwingine nafasi ya 8, mwingine nafasi ya 6, mwingine, lakini tumepiki wale wachezaji kwenye hizo timu ambao wanafanyaje? Wana viwango vikubwa. Umeona, ndio tu wale wachezaji ambao tumewachukua. Kwa hiyo msimu huu shirikisho tunawadai, ila ligi kuu kwa sababu wachezaji ndio wamekuja, hawajui ardhi ya Tanzania ikoje, upepo wa Tanzania, misumari ya Tanzania, bado hawajalogwa, huyu kapigwa msumari huu, kapigwa msumari huu, hawajakaa sawa, hawajarudi kwao kujitibia kukaa.
Alafu nikukatishe kidogo. Kwa nini nyinyi mashabiki wa Simba mnazungumza sana kupigwa misumari? Jana nimetoka kuzungumza na mwanachama mwingine anasema kwamba wanaenda kushughulika na wanaopiga misumari. Wewe pia unasema bwana wachezaji sio hivi na hivi hawajalogwa bado. Kwa nini mnazungumza sana masuala hayo? Kwa nini mnaamini sana kwenye haya masuala?
Hayo masuala sio kuamini tu, yapo. Yapo. Kuchukulia mfano mdogo tu, muangalie Kramu.
Au Bini Kramu.
Chukulia tu mfano mdogo. Walivyojua tu kwamba hiki chuma tumekimendea tumekikosa.
Angalia vitu ambavyo vilikuwa vinatokea hapo.
Kwa hiyo Kramu alilogwa na Pep.
Pigwa ule kapigwa msumari wa zege kweli. Kung'oa kazi, kuvunjika kazi, kupinda kazi.
We. We.
Kramu akienda kwao anacheza vizuri.
Walompiga kina nani sasa? Nyinyi Simba mnapigana.
Wanajulikana. So mpaka tuwataje wanajulikana. Tukiwataja atasema wao wametutaja, ila wanajulikana.
Lakini mimi binafsi siwafahamu. Mimi ndo siwajui peke yangu.
Utakuwa wajui peke yako. Kigamboni FC wajui?
Avik.
Kigamboni FC wanaovuka maji.
Kuna timu kule.
Kuna timu kule.
Ziko nyingi tu zinashiriki ndondo.
Hasa kuna timu moja ambayo kule ndo maameni kabisa. Hiyo hiyo, hiyo hiyo.
Wana rangi ya kijani?
Rangi ya kijani fulani.
Hapo sasa nimeelewa.
Kijani kibichi.
Hapo sasa nimeelewa. Kwa hiyo unapozungumza kwamba msimu huu hauidai timu yako ubingwa, hata mkifungwa goli 5 zingine tena na Yanga, sawa tu.
Kwa kufungwa.
Tuendelee kukaza moyo, tunajenga timu.
Kwa kufungwa na Yanga, wachezaji washaambiwa, cheza michezo yote usifungwe na Yanga. Fungwa michezo yote usifungwe na Yanga. Washajua. Unajua kuna baadhi ya timu zikikufunga dharau. Timu kama Yanga ikifunga dharau, Azam, sababu hata naye Hashim Ibwe ashaanza kuongea ongea sana. Hajui kwamba anaongea na wakubwa zake, anatakiwa atulie. Ashaanza kuongea. Kwa hiyo Azam na Yanga hapo kufungana hapo itakuwa mtihani kidogo. Wachezaji wote washajua kwamba tukicheza kwanza, wakicheza na Azam au wakicheza na Yanga kiwanja kizuri, utafungwa kwa sababu gani? Umeona? Kwa hiyo lazima wasimame kwenye ile misingi na mipaka. Hatutaki kufungwa na hizo timu mbili basi. Hizo timu nyingine hata tukifungwa sio mbaya kwa sababu wachezaji watakuwa hawajazoea. Hatuwezi kuwalaumu. Siwezi nikasema leo naenda kumlaumu labda nani, naenda kumlaumu Joshua Mutale, labda naenda kumlaumu wa nani huyu Mukwale. Siwezi kuwalaumu hao watu, umeona? Siwezi kuwalaumu kwa sababu wakiwa na wana lose watakuwa hawajazoea. Kwa sababu ndio wamekuja hivi, waacha waende pre-season kule wakazoeane, kwa kwenda kuzoeana wenyewe. Bado waje huku waende wakazoee viwanja vyetu.
Kocha mpya, asilimia kubwa ya timu ni mpya, kwa hiyo mnatakiwa kuwa na subira.
Subira ni muhimu sana, subira ni muhimu. Umeona, subira huvuta heri, ila kama mnafanya kitu kibaya subira huvuta bangi. Hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo unatakiwa sasa sisi wenyewe twende tukawe na busara kubwa sana kuweza kuisupport timu yetu. Viongozi wetu waende wakakae chini wajue namna na wanachama sisi tutakavyo support timu yetu. Unajua kuna namna si wanachama kusupport timu yetu, afu kuna namna si mashabiki kusupport timu yetu, afu kuna namna sisi wote kwa pamoja tunaipenda Simba kusupport wachezaji wetu na viongozi wetu.
Ukiwatazama mashabiki wenzio wa Simba, subira hiyo wanayo?
Kwa mashabiki wengi wa Simba subira hiyo hawana, ila kwa sisi ambao tunapenda kuzungumza ukweli, subira tunaiona na tunakuwa nayo. Sababu siwezi nikasema Simba mwaka huu sijui lazima sijui, hamna kitu kama hicho bwana, hamna. Wewe mwaka huu wewe Yanga unaenda kuikamatia wapi? Yaani ule mziki ambao full mkoko huko Yanga. Yaani hata wewe uende sasa hivi bwana Teddy timu ya Yanga hii wewe upange kikosi.
Napanga.
Unapanga, nenda kapange Simba sasa hivi.
Na namla mtu goli 5.
Nenda kapange Simba sasa hivi.
Wapo vyuma vipi vimetua?
Hebu nipangie kikosi cha Simba sasa hivi.
Hujaona chuma kivyuma vimetua.
Vyuma vimetua ndio, lakini haraka haraka
Si ndio vinaenda kutengenezwa huko Misri?
ndio hicho subira. Hiyo ndio subira.
Ligi ikianza, kwa hiyo subira.
Subira, yani lazima tuwe na subira. Timu yetu safari ile tuwe na subira, tusubirie. Ubingwa tunaenda kutafuta msimu 25 26.
Hata kwa msimu wa 25 26 ambao unazungumzia, unaweza kuwa ni rahisi kwenu nyinyi kwa challenge Yanga ama Azam ambao wanaonekana wao hawajabomoa sana kikosi chao, cha zaidi wameboresha tu kwa maeneo ambayo walikuwa wanahitaji marekebisho.
Kwetu itakuwa rahisi sana kwenda kutengeneza, kwenda kupata ubingwa mpaka na ni kwa sababu tumeenda kuchukua wachezaji ambao kwanza wana umri mdogo, pili wanahitaji kucheza. Umeona wachezaji kama ambao tumechukua sisi ni wachezaji ambao kwenye timu zao sio wachezaji ambao ni famous labda tuseme. Lakini ni wachezaji ambao wanataka kucheza mpira, wameonyesha kwenye vilabu vyao kwamba wanauhitaji mpira. Kwa hiyo wanajua kabisa nikitia nyayo kwenye ardhi ya Tanzania naitwa timu ya taifa. Umeona, hususan kwenye Simba na Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo wakija nao watataka kuonyesha, watakaza, waitwe kwenye timu zao za taifa, pale ndo tunaanza kuiona faida ya wachezaji ambao wanahitaji kucheza. Umeona wachezaji ambao hata kwenye timu zao za taifa hawapati nafasi, wanataka kupata. Je, wameshafika kwenye timu ambao wanajua wakicheza, wakionyesha wanaweza kupata nafasi kwenye timu zao. Kwa hiyo ndio ile malengo yetu makubwa ambayo tunayaona hapa. Na wachezaji wa wenzetu, wachezaji wa msimu huu tu.
Ndio.
Kwa sababu ukimzungumzia kama Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri lakini anaenda mwishoni.
Ukienda kumzungumzia Aziz Ki ni mchezaji mzuri lakini anaenda mwishoni.
Aziz Ki naye. Aziz Ki bado mtoto kabisa yule.
Mtoto wapi yule kashazeeka.
2000 yule mtoto wa 2000.
Nani Azizi?
Aziz Ki.
Mtoto wa 2000 lakini yuko kama Clement Mzize, si unamuona?
Yaani unamaanisha nini?
Wazito. Namaanisha kwamba wachezaji ambao wanaenda kumaliza mwendo.
Lakini umri si bado.
Sasa umri na mwili ni vitu viwili tofauti. Umri na mwili. Umeona? Unaweza kumzungumzia mtu kama Zimbo, unaweza kusema mtu ana miaka 18, unaweza ukakubali.
Lakini Aziz Ki bado mtoto kabisa, mdogo kabisa, yule bichi kabisa.
Azizi msimu wake mwisho huu utakuja kuniambia. Huwezi kumuona kwenye pitch.
Anaweza akafanya vizuri akauzwa.
Sio kuuzwa, anaweza akafanya vizuri akaishia katikati watu wakaanza kumchoka kwa vitu ambavyo msimu ulioisha tu, bana Azizi kashachoka yule mtoeni sijui nani nani. Kwa hiyo unaona kabisa Azizi msimu wake ulikuwa ni huu. Hii ni ngekewa msimu huu.
Lakini Kiwale msimu huu ambao unamalizika, Aziz Ki ndo amekuwa bora zaidi.
Ehe, ndio tunarudi hapo hapo. Unajua ubora wa mchezaji unaenda kwa kipindi na msimu ambao anacheza. Kipindi Yanga ina wachezaji ambao labda hawana quality kama mchezaji Chama kaja sasa hivi pale. Unaweza kusema kwamba Aziz Ki ni upo juu zaidi. Lakini akitokea mwamba ambao ana kina zaidi yake, unaweza kumuona Aziz Ki kapotea yule. Kwanza psychologically atapoteza, pili anaweza akajikuta yuko nyuma zaidi, kwa hiyo atapotea. Na wanaweza kwenda kumuibua mchezaji mwingine. Umeona, ambaye atakuja kuwa Aziz Ki aliyopita.
Ndio.
Umeona, anaenda kuibua mchezaji ambao anaenda kutusumbua. Na ndio wachezaji hao watakaoibuka Simba wengi ambao ni chipukizi. Unaenda kumzungumzia mtu kama nani Boka ambao amesajiliwa Yanga, na akionyesha anaenda kuwa na jina kubwa kuliko nani?
Yanga.
Aziz Ki. Kwenda kumzungumzia mchezaji kama aliyosajiliwa Simba kwetu Joshua Mutale, tulimuona akionyesha anaenda kuwa na jina kubwa sana. Alafu huenda kushindana na mtu kama Faisali, Azam Faisali wa moto muda wote. Umeona? Kwa hiyo Yanga ni wachezaji wake ambao wanaenda mwishoni wa msimu. Kwa msimu huu kweli kikosi chao kizuri, kweli watatusumbua.
Ndio.
Hakuna mtu yote ambaye anapinga kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka pale hata ukinipa sekunde chache na kupangia kikosi kimeisha.
Ndio.
Umeona? Na Yanga unaona kabisa hii Yanga ya moto. Ukisema double striker mbele wakisimama kikosi kizuri, ukisema asimame sijui nanio, asimame striker mmoja kikosi kinakubali.
Ndio. Kikosi kinakubali.
Kwa sababu huku ukimzungumzia Pacome huku Chama huku, wote wanyumbulishaji. Hata kipewa pasi hapo, hata kama awe mti, hata wewe ukisimama striker pale unafunga. Pasi za Chama, pasi za Pacome, pasi za Azizi.
Wamechukua Dube, wamechukua Chama na taarifa zilizopo ni kwamba wanamalizia na Baleke.
Kwa Baleke sina uhakika, ni rumors tu, sidhani. Hizo ni rumors. Nilisikia na Mpole pia wanamhitaji.
George Mpole, George Mpole naambiwa alisha saini mkataba muda mrefu sana.
Yanga. Unaona sasa, hapo ndo mziki unaanzia hapo. Mastrika atakuwa nao kibao. Lakini wenye hatari ni hawa wawili, Dube na Kennedy Musonda.
Dube trip shamba trip garage.
Yeah, sawa, lakini pale hata kuwa na trip hizo. Pale ataambiwa tusimama. Mipira inakuja yenyewe. Sababu mimi nakwambia kikosi cha Yanga kilivyokuwa na hatari. Huku akisimama Pacome, huku akisimama Chama, mbele Dube. Hapa nyuma Aziz Ki, Aucho, Mudathiri haya, afu Aucho.
Ndio. Ndio.
Huku akisimama Boka, huku anasimama Yao Kouassi. Hapa anasimama Dickson Job, hapa anasimama Ibrahim Bacca, nyuma anasimama Diarra. Nje kuna hapo nje umemwacha Max Nzengeli.
Sasa nyinyi hapo mna Simba mnachomoka. Tarehe ingawa jamii ni kesho kutwa tu tarehe 8 ujue.
Kuchomoka hatuwezi kuweka asilimia kubwa kama watatufunga, ila mimi nina wasiwasi watatufunga. Kwa kutufunga, kwa kutufunga inaweza ikawezekana wakatufunga.
Kesho kutwa tu mko kwenye ngao.
Lakini mimi naombea Mungu isitokee hivyo, kwa sababu itakuwa majonzi, atazidi kuwa majonzi, atasababisha wachezaji wengine wafukuzwe, wengine waachiwe kazi hivyo. Unajua hizi timu zina mambo mengi sana.
Ndio.
Awali ya yote tumuombe Mungu kikosi chetu kwa msimu huo unaokuja itakuwa cha moto sana, lakini kwa msimu huu mimi siwadai viongozi wangu. Siwadai hata sumni, siwadai hata ubingwa, siwadai.
Walikuja wachezaji wengi sana vijana, lakini hatukuona mwendelezo wao mzuri, wachezaji tuliona mwisho wao mbaya. Una matumaini yote kwa hawa vijana wa safari hii? Maanake vijana ni wengi.
Na matumaini kwa sababu sisi tushapaza sana sauti. Uvumilivu kwenye klabu yetu umekuwa ni mdogo sana. Tunahitaji matokeo hapo kwa hapo. Hicho kitu hakuna, hicho kitu hakiwezi kutokea. Ukishaona umepotea, kuwa na uvumilivu. Rudi nyuma, kubali kuiga kwa mtu ambaye unaona kasogea mbele. Iga afu jipange. Umeona Yanga wao walituiga sisi. Umeona walituiga, walirudi nyuma wakatuiga, wakajipanga, wakatupita. Kwa hiyo sisi sasa tusikubali kilichotokea na pia tukubali kuiga.
Unajua kukubali kufundishwa na kukubali kuelekezwa na kukubali kugelezea kitu cha mwenzio si kitu kibaya. Ili mradi tu wewe uende ukakifanye kwa ubora zaidi. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo sisi sasa hivi tukisema tuige kwa watani, sio mbaya, acha tuige ili tufike mbele zaidi yao. Umeona? Kuiga sisi viongozi wangu waige tu, waige mifumo ambayo ipo, waige kila kitu kisirisiri, wasige mpaka watu wajue, waige ili tusogee pale mbele.
Kwa hiyo mwaige tu mzige hizi timu ambazo na wenzao wamealiwa kwenye michuano ya Toyota Cup huko Afrika Kusini.
Tuwaige.
Wanaocheza na South Africa, wanaocheza na Kaizer Chiefs mwezi huu.
Mashindano hayo ni ya kirafiki, mashindano ya kirafiki. Kwa hiyo sisi hatuna haja nayo sana hayo, kwa sababu sisi tuko kwenye mbio ya kutengeneza kikosi, hatuwezi kufocus na vitu vingine ambavyo sisi kwetu tutakuwa havina faida. Umeona? Na ningeomba hata viongozi wangu, sio kila timu inataka kucheza na Simba. Nyingine dharau. Wacha tujiweke vizuri afu timu ndo zije zenyewe, kwa sababu sasa hivi kila timu inaona inatuweza. Kwa hata kucheza na Simba inaona inatuweza.
Na kila timu inawatamani nyinyi.
Sasa wasituchukulie simple hivyo, kwa sababu vilio sasa vinaenda kuisha, vilio vinaenda kutamatika. Ila viongozi ambao mimi bado naona kuna dosari wapo pale juu pale. Tukiendelea kuangalia na mwenyekiti wetu wa bodi akiendelea kuangalia, rais wetu wa heshima akiendelea kuangalia, timu inapotea.
Viongozi gani hao?
Wapo pale.
Sio ameteua bodi mpya.
Ukawarudisha wale wale, nani kapungua?
Shehe mpya, kanzu ile ile. Kanzu mpya shehe yule yule.
Shehe yule yule, kanzu mpya. Nani pale kapungua? Wale wale wako pale.
Si walijengua lakini Mo yeye si ndo anaangalia na kuona huyu anaweza kaifanya kazi yangu vizuri.
Yaani ule ni mchezo wa karata, unazichangua hatimaye unazichanga, unazichanga tena. Zinakuwa pamoja. Kwa hiyo ni mchezo wa karata ambao umetokea. Kama ni waliona wameteleza, wanataka kujipanga upya, sawa, wasimame, wajipange upya, tuendelee. Lakini msimu huu sisi watu tunao, ila tuombe Mungu, tuombe Mungu kwa sababu kilio chetu kimesikilizwa, tumeletewa wachezaji tunaohitaji, tumeletea mawanda kidi kibao pale, afu wanajua boli kweli kweli.
Wako vizuri kweli kweli.
Kwa wakizoea tu hapa sasa tunazalisha kina Messi, tunazalisha kina Cristiano Ronaldo. Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea.
Tukiachana na hilo tumalizie na Simba Day. Matumaini yako ni yapi kuelekea Simba Day ya safari hii? Unaionaje? Maanake msimu uliopita iliweka rekodi ya kumalizika tiketi mapema na siku moja kabla ya tukio. Safari hii?
Safari hii mimi kwa haraka haraka kwa uelewa wangu, mashabiki wengi wamerudi nyuma, mashabiki wengi wana wasiwasi, mashabiki wengi wana hofu, wengine wana jealous kabisa. Umeona, lakini tuangalie matukio ambayo yatatokea, kama tiketi zitaisha mapema inshallah, ila sina asilimia hiyo. Mimi najua wachezaji mashabiki watakuwa wachache sana. Sisi wale wenye roho ngumu wale lazima tutakuwepo.
Wapenda mpira.
Hatukosi. Wapenda mpira, wapenda kuhudhuria uwanjani, wapenda kusupport timu yetu, tutakuwepo.
Ndio.
Lakini matarajio makubwa ya kujaza uwanja sidhani, hakuna matarajio hayo.
Hakuna.
Ila tunaomba tu Mungu, watu Mungu awafungue, kwa sababu mimi nakesha kumamposa kuiombea timu yangu. Naomba tu Mungu, nakesha kumamposa bana. Naomba tu Mungu watu wajae uwanjani, tufanye vizuri. Yaani ili mashabiki waende kujaa, timu yetu iende kaonyeshe kitu ambacho tunakihitaji.
Ndio, ndio.
Mashabiki watajaa uwanjani. Si ujue mashabiki wa Simba tuko wengi sana kuliko wa mashabiki wa Kigamboni FC.
Ya, ndio, ndio.
Si tuko wengi sana.
Bwana Kiwale, nikushukuru sana, nikutakie siku njema.
Inshallah, inshallah, na mimi nashukuru. Tuombe Mungu, tuombe dua, tutakutana tena.
Ndiyo. Asante sana. Huyu ni Kiwale, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, akitupatia maoni yake kwa kile ambacho anakiona kikiendelea ndani ya klabu yake ya Simba Sports Club. Tunafahamu matukio makubwa ambayo yako mbeleni, mojawapo ni Simba Day, lakini pia watu wakisubiria kuona jezi mpya za msimu za klabu hiyo zitakuwa za namna gani. Lakini pia jambo kubwa zaidi ni michezo ile ya ngao ya jamii, ambako mchezo wa kwanza kabisa tutakwenda kushuhudia Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo. Hatujafahamu michezo itachezwa wapi, lakini taarifa za ndani zinasema ni kwamba ngao ya jamii huenda ikachezwa pale katikati ya nchi jijini Dodoma. Tusubiri tuone. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.